Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, sasa hivi hapa tunavyozungumza ni kwamba tuko hapa na BURNABOY. BURNABOY bwana, jana pia alikuwepo kwenye show kubwa ambayo ilifanyika huko Ureno ambako Diamond Platnumz ndo mtu ambaye wamemzungumzia sana kwenye show hapa nchini Tanzania, lakini wameweza kumzungumzia sana Diamond kwamba bwana ametuwakilisha vyema, ametuwakilisha vizuri. Lakini kuna baadhi ya watu wale maheta walikuja na kuanza kusema kwamba Diamond bwana amedharauliwa sana kule, ameonyeshwa dharau ya hali ya juu kwa sababu amepiga show mchana. Unaona bwana, kwa sababu amepiga show mchana, wale wasanii ambao ni wakubwa zaidi wamepiga show usiku. Kwa hiyo Diamond kule alikuwa kama underground, yani anafungulia njia wasanii wakubwa waje kuperform, kwa sababu ukiangalia ile show ambayo ameifanya Harmonize kidogo jua lilikuwa bado linaonekana, lakini watu wakasema kwamba sasa hivi ni summer time, kwa jua si vyepesi sana kuzama, nakuta ni saa 1 lakini jua bado linaonekana. Kwa hiyo Watanzania wapunguze ushamba. Lakini kuna wengine wakawa wameng'ang'ania hiyo point kweli kwamba bwana msanii mkubwa huwezi ukafanya show mchana. Sasa watu wakaleta video ya BURNABOY ambapo na yeye bwana alikuwa anafanya show kipindi jua bado halijazama. BURNABOY tunafahamu ambavyo aga anajaza ma arena na watu wanaaminia ni msanii mkubwa, lakini na yeye pia ameonekana amefanya show wakati jua bado halijazama, kweupe kabisa. Unaona bwana, kweupe kabisa. Lakini vile vile CK watu walikuwa wanasema pia amefanya show jua bado halijazama saa 10. Kwa hiyo Diamond Platnumz sio mbaya na wala haikuwa shida kwake kufanya show pia kwa wakati huo. Unaona bwana. Sasa kuna show hapa ya BURNABOY ambayo imeweza kupostiwa na kuja na kusema kwamba underground huwa always wana perform mchana, alafu akaweka emoji ya kucheka. Huyu akaja akasema jana Diamond wakati ana perform kwenye tamasha la Afro Nation huko Ureno, comment nyingi sana watu walikuwa wanasema kwa nini ana perform mchana, wengine wakawa wanasema yeye ni underground ndio maana akapangwa mchana. Haya, BURNABOY na yeye ni underground, mbona ana perform mchana tena? Kwa hilo jua linaonyesha kabisa ni saa 7 mchana. Wabongo tupende vya kwetu bwana. Hebu imagine East Africa nzima Diamond pekee ndo kaperform jana. Unafikiri Kenya, Uganda, Rwanda hawatamani Diamond angekuwa ndo msanii wao? Huyu akaja akasema kwamba kuna sehemu BURNABOY namuona kama Banana Zorro tu. Kwa sababu kwamba nakupa ofa ya kreti zima la Mirinda. Mwingine akaja akasema kwamba hata wamdhihaki vipi hakuna kama Diamond nchi hii. Chuki na roho mbaya zitawauguza madonda ya tumbo. Mwingine akaja akasema kwamba Diamond ndo msanii pekee aliyebariki pekee akubariki kwao, yani wabongo wote anasema kwamba hawamkubali Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba yani angelikuwa wetu Kenya sijui ingekuwaje. Kwa sababu kwamba imagine angekuwa wetu sasa hivi angekuwa Grammy kashapata. Anasema huyu jamaa ni full package, lakini Watanzania wengi wa shamba msiwalaumu. So Wakenya wanamtamani Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba labda useme tu wivu umetujaa, ila kwenye ushamba na kataa. Wabongo sisi ni wajanja mno, na hisi East Africa nzima sisi ndo wajanja. Anasema kwani nyie hamtamani kuwa wabongo? Tanzania bwana. Kwa sababu kwamba kiukweli Diamond Platnumz kamfunika BURNABOY kwenye stage. Anasema sasa huyu BURNABOY anazunguka zunguka tu kwenye stage, hana amsha kama Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba we jamaa we jamaa jua sana, hebu kaangalia Monde ametumia nguvu nyingi sana, watu kuitikia ni watu mwitikio ni mdogo sana, lakini BURNABOY anaenda na kijiji bwana. Huyo mwingine akaja akasema kwamba haya Konde Gang twende kazi, na huyo BURNABOY ni underground au ni muhaho, yani mnahaha kweli kweli. Anasema leo mzime data kabisa make so kwa kubwabwaja huko eti underground. Sasa underground kwa sababu kwamba bongo hatupendani, yani hata kama mimi yani hata na mimi nilivyo perform na Maruma ile ngoma yetu ya Tetema.
Anasema kwamba watu waliongea sana balaa, wabongo wanatamani wao tu wangekuwa kwamba wabongo wanatamani wao wangekuwa mimi chui, lakini mimi nitabaki kuwa mimi tu chui. Huyu ni akaunti fake ya Rayvanny. Mwingine akaja akasema kwamba tena yeye ndo aliperform mchana zaidi kuliko hata Mondi huyu bana boy. Wabongo wamekariri bwana, waombeni tu muwasamehe. Mwingine akaja akasema kwamba na hiyo sio mchana, huku ni summer time, jua linachelewa sana kuzama. Kwa sababu kwamba hakika wenye akili ndogo ndo wanaongea hivyo. Mwingine akaja akasema kwamba tatizo letu wa Bongo tuna roho mbaya, hatutaki kumpa sifa mtu anazostahili mpaka hao amekufa, inabidi tubadilike sasa. Huyu Diamond Mungu ametupa kama zawadi. Tukimtumia vizuri basi taifa litapiga hatua sana tu na kuzalisha kina Diamond wengi zaidi. Kwa sababu kwamba mimi sijui kwa nini Tanzania hamumpendi Diamond. Kwa hapa East Africa tunamsapoti sana Diamond. Mimi niko Rwanda, nashangaa sana kuwa Watanzania hamumpendi Diamond. Inaniuma sana kwa kweli. Mwingine akaja akasema tatizo hamuoni, tatizo hatumuoni wa thamani mpaka adondoke au mpaka aondoke. Bado hatujajua thamani yake. Tunakumbuka uchache wa mabaya, kwamba tunakumbuka uchache wa mabaya yake zaidi kuliko wingi wa mema yake. Tunasahau kuwa yeye ni binadamu mwenye mapungufu pia. Kutwa kusikiliza nyimbo zake, lakini twamchukia rohoni tena bila hata sababu yoyote ya msingi. Inasikitisha kuona jinsi ambavyo kwamba jinsi anavyopambana, lakini tunajitia chongo kutoona alifanyalo. Mara o, mbona hawashiki mikono wasanii wengine nje ya WCB? Sasa sijui wana ushahidi gani kama kuna msanii tofauti wa WCB alitaka support akaacha kupewa. Anasema nakumbuka nyimbo ya Meja Kunta na Lava Lava, Wanga Wabaya ilivyohiti na ilivyotoka tu alisapoti vya kutosha mpaka ikavuka boda na kufika katika mataifa mengine, lakini hawakuliangalia hilo. Alafu Allah akimchukua sasa ndo tunaanza kusikia wale wachawi wanavyomtolea sifa nzuri. Baadhi ya wabongo wetu tumenyimwa akili za fikra. Anasema tumepewa mawazo ya ngono tu.